Hapa. Zaituni.
Ndiyo Malkia. Ndiyo Malkia.
Zaituni, unajua mimi sipo sawa? Zunguka huku nyuma unione.
Malkia, una kidonda?
Ndiyo Zaituni.
Hii ni kwa sababu ya nini?
Mimi huwa sipatani na uchafu. Sasa nakuagiza, nenda kamuite Ngogwe na Kurusumu waje.
Sawa Malkia.
Mirungi mishisha mibangi selemani, ili ukipuliza unadanya tu mezani. Mirungi mishisha mibangi selemani, kujiposisha kama we bosi ya Selemani we sele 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 we Selemani we sele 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 we Selemani we sele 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 we Selemani we sele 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 Selemani we sele.
Na mpenzi wangu Hani, simuoni tafulani, namwita Hani haonekani. Hani, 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 Hani,
Nakupenda Hani, wewe unanitesa. Basi Kivumbi leo.
basi, kivumbi.
Mama huyo katoka safari, mkungu wa ndizi.
Karibu.
Mambo mzima wewe?
Poa. Mzima sio, karibu.
Asante. Vipi hali? Mama mwenyewe unakula upepo mwanana.
Nimechoka kwenye upepo mwanana, nimelala hapa eti nimeota pia.
Unaota nini sasa?
Eti majini wanacheza mapiano.
Majini wanacheza mapiano? Hizo ndoto za alinacha sasa.
Ah, ndio hivyo.
Asante. Shemeji alinipigia simu usiku. Akadai hali yako sio nzuri. Shemeji anaendeleaje?
Hajambo, ipo ndani.
Basi hapo niambia unaumwa. Nikajua ndoto yale yale, mikiki mikiki, kama shemeji na kamba. Akusina kama shemeji anaumwa tu kawaida. Nikasema haya bwana. Basi namshukuru Mungu pia akanipigia simu ya maana ungepiga wewe ungeanza matunda, maparachichi, mapiasi, sijui nini.
Sasa hivi siagizi matunda, sasa hivi naagiza udi.
Vyakula vyao hivyo. Na migodoro hii sijui hautandiki.
Yaani eka natandika lakini si ndio hivyo tena shuka.
Sababu ya ndugu zako. Anyway, mimi nilipita nikusalimie nafika kazini mara moja.
Sawa.
Nafikiri jioni nikirudi nitapita kama nikiwa, kwa sababu bosi mimi sasa hivi mtata kweli kweli.
Upite tu. Tena udi wangu.
Sasa masuala ya udi hayo. Anyway, tutaangalia bwana.
Ah, poa.
Baadaye.
Bye.
Love you. Ah.
Bye.
Haya bwana.
Unajua katika himaya yetu hii Malkia ni mtu mwema sana.
Ni kweli.
Lakini mimi na jambo moja. Hivi kwa nini tusitunge familia? Unajua kuongeza vizazi navyo ni vyema kuliko kukaa bila kuongeza vizazi. Unajua katika himaya yetu vizazi vimekuwa vichache sana.
Ngogwe, haupo serious.
Niko serious kwa sababu tunataka na sisi sasa tuongeze uzazi himaya yetu, kwa sababu vizazi vimekuwa vichache.
Ngogwe, wewe ni mlinzi wa Malkia, nitabaki kuheshimu vile vile.
Sikiliza. Heshima itabaki kwa heshima pale pale. Wewe nikubalie.
Tena ukiendelea ili swala nitalifikisha kwa Malkia.
Basi niwe
Kulikoni Zaituni?
Kulsum na Ngogwe, Malkia yuko katika hali ngumu sana. Anatuhitaji wote kwa pamoja muda huu.
Ni kweli. Inabidi tumwaishe haraka sana akapate matibabu, sawa?
Sawa.
Malkia, tunaweza tukaenda.
Harakisha Ngogwe.
Unaweza kunisaidia?
Umefuata nini hapa?
Hiki ni chakula changu. Nimekiweka kwa muda mrefu sana ili kiive.
Hapana, hiki ni chakula changu mimi na si cha kwako. Na kuona unavyojibaraguza eti chakula changu.
Yaani chakula changu unakitaka? Sasa ili ukipate hiki chakula utapambana na mimi kwanza.
Hivi ni mara ngapi nimekushinda na mara ngapi unanikimbia? Unadhani leo unaweza ukanishinda? Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu na ninaweza nikakunyoosha ipasavyo. Sasa subiri.
Kunishinda? Eti kunishinda? Sasa sikiliza, chakula ni cha kwangu na huwezi kuondoka nacho.
Mimi nitaona.
Mbona umenikimbia?
Nani akukimbia wewe mtoto mdogo? Wewe ndio umenikimbia. Unadhani unaweza kushindana na mimi? Kama huyo malkia wako kakwambia hapo utaniweza, basi umeula wachule. Umenisikia? Fikisha taarifa kwa malkia wako kwamba umekutana na kisiki cha mtu. Ngoja nikufundishe kazi.
Malkia kaniagiza ili ua nilipeleke sasa hivi haraka.
Umesikia? Ua linahitajika na malkia.
Huyo ni malkia wenu nyinyi, na wala si malkia wangu mimi. Na ili huwa lazima niondoke nalo mimi. Sina cha kusikia wala kukielewa.
Unapinga amri ya malkia wewe?
Malkia ni nani kwangu? Nimeshasema huyo ni malkia wenu nyinyi na wala si malkia wangu.
Ulidhani ni mtoto mdogo eh? Huyo sio mtoto mdogo kama unavyodhani wewe na unavyoona.
Zaituni, mfate.
Nipe habari za huko.
Nina furaha sana leo, maana kile kitu chilikuwa nakisubiri kwa muda mrefu sasa kinaelekea kutimia. Ah, unajua nini?
Ndio.
Yule malikia wao tegemezi sasa yu hoi taabani, na walivyo dhaifu, sidhani kama wanaweza kumwacha malikia yao na kutufuata sisi. Tuna uwezo wa kwenda duniani na kumteka yule kiti wetu tunavyotaka. Tunaelekea kwenda kutoa sadaka na tunakaribia kusomesha barua ulimwengu.
Ni habari njema tena za kufurahisha. Naamini tumeshachukua ushindi nusu yake, bado nusu tu kumaliza kazi. Safi sana.
Ah, kwa furaha nilionayo natamani nipate kila mpaka nikonge moyo wangu.
Katika siku ambazo umenifurahisha leo, umeniletea habari njema mno, habari ambayo imeufanya moyo wangu kuwa safi na burudani kabisa. Naamini sasa tunaenda kupindua ulimwengu, na ulimwengu mzima lazima utaisoma barua kutoka kuzimu. Huu ndio wakati wetu sasa, lazima ushindi uwe mikononi mwetu na ulimwengu mzima uwe chini yetu. Safi sana.
Imebaki kazi ndogo tu sasa hivi, ni kugawana majukumu ili tutimilize kile tunataka kukitimiza. Tunaelekea kuwa machampion, tunaenda kuwa watawala wa ulimwengu.
Safi sana. Inabidi hili jambo tulifanye haraka iwezekanavyo kabla hajapata nguvu za kunyanyuka. Endapo tukichelewa, tutakosa ushindi wetu, kitu ambacho tulikitafuta karne na karne, na leo hii kinaenda kukamilika.
Hakuna cha kujadili tena, tukaifanye kazi yetu. Wewe umenifanya nini? Umenifanya nini?
Nifungue haraka. Kumbe unaniogopa eh? Mbona sasa umenifunga? Nifungue. Wewe. Nifungue hapa. Kwani umenifunga hapa? Unaniogopa eh?
Eti nakuogopa. Kwa kipi hasa? Kwa hizo nguvu zako uchwara?
Nguvu uchwara eh? Mbona umenivizia? Kwa nini usingenifunga nikiwa na mimi nakuona?
Oh, kumbe una nguvu eh? Atumia miujiza yako kutoka hapa. Maana nilikuwa nakusubiri kwa hamu sana. Hatimaye ndege anasa
Hauna kitu wewe. Unajikutaga unaniweza sana. Hauna lolote. Ungekuwa unaniweza usingenivizia.
Huenda sikuwezi, ndio maana nimekuvizia. Lakini kama unajiweza unaweza kujitoa. Au nimekushika? Kuna maneno ya kishujaa. Sijui nani atakuja kukusaidia hapa, maana malkia wenu naisi anakaribia kukata roho kesho.
Wewe
Mpango wetu unaenda kuwa sahihi.
Wewe, acha kutamka maneno mabaya juu ya malkia wangu. Nikitoka hapa nitakuonyesha.
Ukitoka hapo utanionyesha mpaka utoke. Usipotoka nani atakusaidia kunionyesha? Hatimaye mpango wetu unaenda kuwa sawa sasa. Maana
Usijali, nitatoka hapa. Naamini sitakaa milele.
unachekesha tena, unachekesha sana. Au malkia yako alikwambia atakuja kukusaidia? Yuko taabani mahututi. Wacha toka na kusubiri
Safi sana. Hatimaye umerukaruka, leo hii umeingia kwenye mkono wangu.
tena kiulaini kabisa,
Iko wapi jeuri yenu? Sasa leo ndio utajua mimi ni nani.
ila ninamwonea huruma binti shujaa mtoto wa Malkia leo yuko kwenye kitanzi na malkia wake anakaribia kufa tu kesho.
Sina haja ya kujua wewe ni nani.
Yaani uko kwenye himaya yangu, lakini bado unaongea kwa jeuri.
Himaya? Kwa himaya gani haswa? Mngekuwa mna nguvu, msingeniteka kwa kunivizia.
Hebu kwanza, naona tunachelewesha muda wetu, tufanye kilichofanya tumlete hapa, maana anachonga sana huyu.
Nitakuwa tuambie siri.
Na hicho ndicho tusababisha tumlete hapa, lazima atuambie.
Nataka unipe siri za malkia wenu. Kwa nini anaweza kuendesha himaya kubwa kama ile? Anapata wapi nguvu? Na kwa nini sisi tulishindwa? Ukitueleza hayo, tunakuachia huru.
Ah! Kwa hiyo Hicho tu ndio mnataka kujua.
Endapo utatuambia, tutakuachia huru, hatutakufanya lolote.
Yaani wewe na kikaragosi wako
Mimi na kikaragosi wangu unamwita.
mnataka kujua siri ya Malkia, alafu mimi ndo ni wapi?
Hebu kwanza, naona unambembeleza sana. Hebu mpe dawa kwanza, atatusumbua akili zetu.
Rudia tena neno lako. Mimi na nani? Nadhani bado hujafahamu. Endapo utapinga maamuzi yangu, nitachekelea mbali shingo yako.
Sitasema chochote. Mngekuwa na uwezo msingenifunga hapa. Nifungueni.
Usinisababishie nikakuua. Nielezee ukweli.
Naona unampa adhabu za kitoto sana. Kwa nini unamchezea chezea? Hebu mpe kazi aelewe. Nasikia hasira sana, natamani niingilie mamlaka yako.
Nakupa onyo la mwisho.
Kwani si mlikuwa na safari ya kwenda kwa Binti Kilembwe? Naona na shoga yangu amepata nguvu. Hajapata kwa Binti Kilembwe.
Unaongea maneno ya dharau na dhihaka mbele yangu.
Lazima niwadharau kwa sababu hamna chochote. Hamtajua Binti Kilembwe anapatikana wapi na hamtajua kitu chochote kuhusiana na Malkia yangu.
Shut up! Usinisababishie nikakuua. Nimekwambia nieleze siri za malkia wenu, kwa nini ana nguvu na Binti Kilembwe anapatikana wapi, na kwa nini sisi tulishindwa. La sivyo nakuua, sina huruma.
Ha? Kumbe hamna nguvu. Na ile safari ya kwenda kwa Binti Kilembwe ya mwaka mzima.
Nimekwambia nieleze siri za malkia wenu, la sivyo upo katika himaya yangu, naweza kukufanya lolote lile.
Mzee Dizo, naomba fanya adhabu inayomfaa. Unaona anavyotuletea dharau zake. Natamani niingilie mamlaka yako, unanitia hasira.
Siposema ukweli nitakusambaratisha.
Sisemi chochote. Na wewe kikaragosi wako. Nikitoka hapa nitakuonyesha mimi ni nani. Na wewe kikaragosi, nikitoka hapa utanitambua mimi ni nani. Nitakufundisha adabu wewe.
Sasa utamuua, utamuua. Sema
Chochote. Na huyo kikaragosi wako nikitoka hapa nitamwonyesha mimi nani.
Usijaribu kumuita kikaragosi.
Ni kikaragosi tu huyo, hana chochote.
Unaona dharau anaendelea kuniletea. Naomba niingilie mamlaka yako nifanye kazi ipasavyo. Unamchezea sana.
Nasema.